Ladies and gentlemen, of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunazokezeana zote news za kiburudani ambazo zimezidi kupump, zimezidi kuvibe up kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni kutokea nyumbani Tanzania, tunayo story ambayo inahusiana na Chino Kidd Chino Wanaman, huyu ni star wa Bongo Flava, lakini pia ni mwimbaji wa style ile ya mapiano ambayo wengine wao wamekuwa wakivutiwa nayo sana. Amekuwa akitengeneza hits nyingi sana kupitia aina hiyo ya muziki ambayo inafahamika kama mapiano. Tukumbuke kama ngoma ambayo inaitwa ebana Bongo Money, moja ya ngoma ambayo imefanya poa sana na ni moja ya track ambayo iliweza kuachiwa mwaka jana mwaka 2024. Since way back mpaka sasa hivi Chino Kidd hajaachia ngoma nyingine yoyote ile. So mkari Chino Kidd Chino Kidd Chino Wanaman ametangaza kuja na ebana ngoma akiwa na marehemu Costa Titch ambaye tunafahamu aweza kufariki mwaka 2023. So Chino Kidd amekuja na idea, amekuja na ngoma akiwa na mkali huyo anaitwa Costa Titch. So jana kupitia mitandao ya kijamii ame show up hiyo video ambayo ikimuonesha akiweka wazi kwamba tayari ameshafanikisha na yuko very excited kuona collabo hiyo inakamilika na yuko mwenye furaha sana kuweza collabo hiyo inakamilika na inaenda kuachiwa mwaka huu 2025. Lakini pia Chino ametuambia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki wake ni tarehe ngapi ambao watakuwa wana desire kuweza kuipata ngoma hiyo ambayo itaenda kudondoka. Sasa Chino Kidd ameandika hivi kupitia IG yake, andika: Chino Kidd, habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, muda umefika, naombeni tarehe tufungue mwaka sasa. Eyo, of course ni maneno ya Chino Kidd kupitia IG yake inayozungumzia Instagram, akiwaomba wa Tanzania tarehe rasmi yaweza kuachia ngoma yake mpya kabisa ambayo enda kuiachia mwaka huu 2025. Kumbuke Chino Kidd ameachia albamu yake mwaka jana inaitwa Sumu, moja ya albamu kali sana ambayo ilikuwa na ngoma kali ndani yake. So tuone mapokezi ya mwaka huu 2025 ndio itakuwa ngoma yake ya kwanza kuweza kuachiwa itakuwaje? Tukutane kwenye sehemu ya comment. Msanuaji ni yule yule anaitwa Chris Junior.